Mkoa kwa kipindi cha uongozi wa awamu ya sita kupitia wakala wa barabara Tanzania yaani TANROADS umetekeleza miradi 11 katika maeneo mbalimbali ya mkoa yenye thamani ya shilingi bilioni 129 055,760. Mchangano wake ni kama ufuatayo. Kama nilivyosema awali, miongoni mwa vitu tutaendelea kumkumbuka Dr. Magufuli na serikali ya awamu ya tano na ya sita ni ujenzi wa barabara ya Mpemba Isongole Ileje yenye urefu zaidi ya kilomita 50.3 kwa kiwango cha lami. Barabara hiyo ilianza kujengwa katika serikali ya awamu ya tano, ilikuwa haijaisha, lakini pamoja haijaisha, mkandarasi alikuwa anadai deni, alikuwa hajalipwa. Katika kipindi cha mwaka mmoja cha Mheshimiwa Rais alipotoa maelekezo walipwe wakandarasi wote wanaodai serikali, basi na sisi mkoa wa Songwe walituletea zaidi ya shilingi bilioni 107 milioni 554 laki 666 kwa ajili ya kulipa mkandarasi wa barabara hiyo ya Mpemba Msongole. Kwa hiyo imejengwa katika kipindi hicho, imemaliziwa kipindi cha awamu ya sita na imelipwa katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita. Upembuzi yakinifu barabara ya mkoa ya Katumba Songwe Kasumulo ambayo ya kutoka Ileje kwenda Kyela kule Mbeya, shilingi bilioni 1 milioni 29 laki 915 zimetumika. Upembuzi yakinifu barabara ya mkoa ya barabara ya Rwanda Nyimbili Hasamba Izla Itumba, hii barabara inatokea hapo Nyimbili mpaka kwenda Ileje, shilingi milioni 665 na laki 8 ametuletea, zimetumika. Upembuzi yakinifu barabara ya mkoa ya barabara ya Chang'ombe Mkwajuni Patamela Makongolosi kwenda kule Mkwajuni mpaka Mbeya Makongolosi, shilingi milioni 313 laki 989. Kufanya matengenezo ya haraka na muda maalum barabara kuu ya Tazam katika eneo la Sogea Tunduma, shilingi bilioni 3 milioni 444 laki 351 zimetumika ambayo tumeletewa. Matengenezo ya haraka barabara ya mkoa ya Chang'ombe Mkwajuni Patamela, na kule tumejenga madaraja 7. Kama mnakumbuka ndugu waandishi wa habari, barabara ile ilikatika mwaka uliopita na ilikata mawasiliano kati ya Mkwajuni Songwe na Mbalizi na mkoa wa Songwe. Ilikuwa tunalazimika kwenda kule upitie mkoa wa Mbeya, upitie barabara ya ule Makongolosi ndio huje. Lakini mwaka huu mvua zote hizo zinanyesha haija katika ile barabara, ni kwa sababu ya uwekezaji huu mkubwa ambao tumeufanya katika barabara hiyo chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ujenzi wa daraja la Kambakezo barabara ya mkoa ya Shigamba Itumba Isongole kwa shilingi bilioni 1 milioni 141 laki 770 zimeletwa na zimetumika. Ujenzi wa daraja la Songwe barabara ya mkoa ya Galula na Mkukwe kwa shilingi bilioni 2 milioni 36 laki 703. Hela zote hizi zipo kwenye bajeti, na maajabu yaliyofanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita ni kuzileta kwenye nusu ya kwanza ya mwaka wa fedha, kitu ambacho kilikuwa hakijatokea huko nyuma. Mara nyingi miradi ya maendeleo, nyinyi ni mashahidi, zilikuwa zinaletwa kota ya nne na zinarudi hazina, maana hazitumiki kwa sababu mchakato wa kupata kandarasi unachukua mrefu. Lakini kwa kuona hiyo udhaifu, serikali imerekebisha hilo, zinakuja mapema ili zitumike kwa kusudi lililokusudiwa. Lakini pia matengenezo ya muda maalum kawaida na sehemu korofi barabara kuu shilingi bilioni 2 milioni 336 elfu 24, na matengenezo ya muda maalum kawaida maeneo korofi barabara ya mkoa shilingi bilioni 8 milioni 84 laki 444 zimetumika. Wakala wa barabara vijijini, mijini na vijijini, yani TARURA, katika mwaka wa fedha 2021/22 mkoa kupitia wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA iliidhinishwa bajeti ya shilingi bilioni 16 milioni 174 laki 292 602 kwa ajili ya ujenzi na matengenezo ya barabara ili kuboresha huduma ya usafiri na usafirishaji katika mkoa. Katika mafanikio ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika mkoa wa Songwe katika kipindi cha mwaka mmoja, la kwanza kabisa katika sekta hii ya barabara upande wa TARURA ni kuongezeka kwa bajeti ya barabara yenyewe kutoka shilingi bilioni 3 iliyokuwepo kabla hajaingia madarakani kwenda mpaka bilioni 16.17. Hayo ni mafanikio makubwa sana. Mpaka kufikia Machi 2022, wakala wa barabara vijijini umepokea zaidi ya shilingi bilioni 8 milioni 168 laki 385 625 na senti 56, sawa na asilimia 56.4 ya bajeti iliyotengwa. Mafanikio ya jumla ni kuongezeka kwa bajeti kama nilivyosema. Bajeti hii imeboresha huduma za usafiri na usafirishaji za barabara zinazosimamiwa na TARURA kama ifuatavyo. Barabara za lami zimeongezeka kutoka kilomita 15.74 hadi kilomita 19.54. Barabara za changarawe zimeongezeka kutoka kilomita 727.92 hadi kilomita 760.49 na kazi inaendelea hadi kufikia kilomita 827. Barabara za udongo zimepungua kutoka kilomita 2597 hadi kufika kilomita 2561.